What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continued support. Yes, and good people, today I'm in the village. Yesterday I was in Machakos, watu wa Koma. Tuko Koma. We started a project there yesterday. But I thank God I traveled safe again. I'm in western part of Kenya. Ukiona hapa, huwa nawaambia tuko na mahindi hapa. Mimi napenda, sisi tunapenda kukula. So we like it so much. Sawa sawa. So we are here, I just came here. Kawaida mimi wanaambia after that long run, the only place I always get peace is home. So I always decide nakuja nyumbani. Tuko hapa. I'm here even with the owner of this home. You know, in Luhya culture, a house belongs to a woman, the woman of the home. Now this is my home, but that is her house. Yeye ndiye anaweza amua kitu anafanya nayo, mimi nabaki tu hapa nje. Sasa boma ndio yangu. So unaona mimi boma imenilemea kidogo, hata haina fence, haina nini. Yeye nyumba iko pale, iko sambamba. Kule juu ni kwa wazazi. As I always tell you, this is just a full proof that we are back home. So we are here in the village, and I felt like why not talk to someone? Why not tell you or update you of some of the essential things when it comes to construction, so that as you plan to do your house na umeamua mtu anakujengea, what are some of the, and today I'm talking about foundation, what are some of the basic things that we need to know about foundation? It's very essential. Unajua safari ya ujenzi huwa inakuwa ngumu. Napendwa na ng'ombe, mnaona hata ng'ombe inanipenda. Ndio hii hapa, shida inaweza nipiga mateke. But she's a good cow because she's a she. Iko hapo hivyo. So what are some of the basic things that you should look at when they are building for you? And specifically in this case, we are talking about foundation. Foundation is key, is very key when it comes to construction. Please spend that extra coin. Currently, we are building a house in Mbita, and today they were updating me because my manager is there on ground to ensure that everything is going on well. So they started the process of backfilling. And I tell you, today was updating me that Isaac, we are doing backfilling. Tipa zimesha kuja ngapi? 10. Na bado hata tujamaliza sitting room na sehemu zingine tofauti. In fact, he's saying watamalizia kesho. So I was like, hey, that foundation is not a child's play, because we are talking about Maram 10 tippers, then we are talking about, let's say about 200,000. And I always tell you that backfilling sometimes it can bring you down when you are building your house. Like that house we are doing in Mbita, I will be giving you a video on Wednesday because I will be there on site. Nikuwaonyeshe tu ile kazi imefanyika, tushajenga foundation yetu, and that backfilling has hiyo nini inaenda. And you know, our client's uncle is on site. So si ati ni mimi nasema ati imekula tipa ako zinakuja, naona moja, mbili, tatu, nne. However, I also need to tell you that these things depend on the size of your house. Your size of that house is very essential. So ikiwa ndogo kidogo, unatumia kidogo. And that is why I always say, and in most cases I always tell people that the cost of your house depend on the surface area. Ile ya Mbita ni kubwa kidogo. We did a very somehow big house, but we thank God because si ati zimefika 10 na tumelemewa, bado tunafanya backfilling. Sawa sawa. So when you are doing your house, for me, I told people that I have mistakes that happened on my house that mtu akiangalia hivi, you may not see, or you may ignore even this video and pass. We look at that house, we have little mistakes that happened, but as I always say, sometimes it's always a learning lesson. And I think I did this house to be used as a case study when it comes to construction. Maybe niwaonyeshe tu, if you ignore some of these basic things that I'm going to tell you, these are some of the things that you should expect on your house. Number one, you look at this house, unaona hiyo inabambuka, and that is rough and tough. Unaona hapa rangi ilipakwa, ndio hiyo inatoka. That is water. Ukienda pande ya ndani, it is the same thing. So you should not ignore some of these little things that I'm going to tell you, so that Vitu kama hizi zisitokee kwa nyumba yako. Najua kuna watu wamejenga wanapitia shida kama hii. You look on this side, on this side. So don't ignore some of these things that I'm going to state. I said that this house of mine was a case study na imetusaidia sana kujifunza vitu 1 2, including mabati. But that is our home. Unajua hata kama ni kabaya, lakini unaona inatusaidia, tunakuwa na boma. Unaona hiyo mahindi sisi tumepanda panda hapa, tumeweka mbolea saa hii. Look at that compound, very nice. That aside. So what are some of the basic things and these mistakes? By the way, I was passing somewhere and I was really shocked. And if the owner of that house can be watching my videos, the owner of this house is between around Shatala area. Mtu anajenga nyumba na dekra. Yaani unajua ukipata mtu anajenga nyumba yake na dekra na imefanyiwa roof imeisha, huyo ni mtu ako na pesa. Ako na pesa kwa ujenzi, because dekra is not a child's play. However, I was shocked that whoever did that house alitumia machine cut stones. Zile machine cut stones zenye tunasemanga zinakunywa maji, amezitumia kujenga foundation. I really cried because huyo client anaenda kuumia sana, kwa sababu the moment ushamaliza nyumba yako, hiyo foundation huwezi reverse na itakuwa inakunywa maji kama nonsense. So avoid building your house using machine cut stones, please. As much as inaonekana mzuri saa ya kujenga inakaa mrembo, usijenge foundation yako na machine cut stones. And that is why in the journey of construction mimi huwa naambia mtu inua nyumba yako. The reason ya kuinua nyumba yako ni kwa sababu juu tunatumia machine cut stones na inakunywanga maji. Lazima tuhepe ground mahali maji inapatikana. Sawa sawa. So stop using machine cut stones and if possible even blocks. Mimi nilitumia blocks. Mnaona kina niramba, but it was a case study. Tutakuwa tunajenga nyumba very soon. We are having plans za hapa na pale, tunaweza jenga nyumba very soon so that we also tell people that we can really do it if we believe that. I said in my video previously that if you decide that you want to do a house, you will do it. Ukiamua utajenga nyumba, utaijenga liwe liwalo. Sawa sawa. Number two, some of the basic things that you should ensure. Ensure that your foundation is raised. Fundi atakuambia hapana, hiyo iko sawa, huku kwetu tunafanyanga hivyo. Anaweka nyumba yako kwa udongo, then nyumba pia itakuwa inakunywa maji, number one. Number two, foundation ikiwa chini like this side, ukiona unaweza ona ni kama hiyo ukuta iko na mchanga, yaani splash ya maji kidogo inaenda kwa ukuta yako direct. So avoid, hakikisha tu umeraise foundation yako vizuri. Number two, during backfilling and hardcore, follow the required procedure. Panga tu maramu yako vizuri na mawe vizuri. Huwa tuna advise unapanga hardcore chini vizuri and then unaweka maram or you put the layers zikifuatana. Ina depend pia na the slope of your land. Sawa sawa. Number four, please, when building your foundation, consider the natural state of that land. Stop improvising. Improvising during foundation is very tough. Why am I saying improvising? And I have used a layman's language where we have seen people, mtu anaona hapa mteremko iko, nataka kujenga, nataka kusave. Au wale mafundi wetu wanakuambia sasa hapa ile kitu tunaenda kufanya ndio tusaidie hii ground. For example, if this was your land, unapata fundi anakuambia tukitaka tusaidie, ndio tuanze kujenga hii nyumba, wacha tuchimbe hapa to levelize ndio tujenge so that you save on foundation. You know what? You will save during that time. But you know when nature takes shape, nature ikiamua sasa ina take shape, utaumia sana kwa sababu utapata you will be required to do a lot of things. For example, I have something that I'm doing in Vihiga, and you saw me, tuliambia client sasa juu foundation ilishaenda chini na hatuna otherwise. The only way that we can do ni tujaribu kushukisha hiyo mchanga. However, it is advisable ukishukisha hiyo mchanga hivyo, jenga retaining wall.
Kazi ya retaining wall ni kuhakikisha, since you have decided to go artificial, ile mchanga yenye inatoka huko juu ibaki kama imeshikiliwa vizuri. So that retaining wall inafaa ifanywe vizuri. Na ukifanya hivyo, bado si ni ile tu expense ya foundation ulikuwa unahepa. The way I was talking about other iron sheets tumetumia kule nini, client alinunua mabati pesa kidogo, lakini mabati nyembamba compared na ile ya kawaida. So mahali tunatumia mabati 110, pale unatumia over 150. Unapata hizo cost zinakuwa hivyo. So people need to understand that. So when you are building your foundation, build that foundation. The decisions to be made during that foundation need to depend on natural state of that land. Usipate mahali kuna nini black cotton soil na unaanza kutumia shortcuts. Oh, hii sasa hii kama ni black cotton soil, please follow the required procedure. Black cotton soil, uhakikishe umereinforce nyumba yako vizuri so that you tuna ane nasema tu natural state ya land ifuatwe sawa sawa. Number three, please don't ignore about the, most people don't understand or don't know the importance of DPM, damp proof membrane, and DPC. If you're in position, use DPM, and if possible, use DPC. DPC ni damp proof course. DPM, damp proof membrane, ile karatasi inakuanga ya black. Tukishafanya backfilling, tunaweka dawa ya mchwa. Alafu tunatandika hiyo karatasi yote uniformly. The work of that DPM or that polythene paper, niite kwa layman language, ni kuhakikisha the moisture coming from foundation haipiti ikuje juu. Wewe yako kama walipita, enda kwa nyumba yako, ukikanyaga tiles zinakuanga baridi sana. People need to understand these things kwa sababu moisture inatoka chini inakuja juu. So ensure that you use DPM na iwekwe uniformly vizuri so that kazi yake ni damp proof membrane, meaning ina prevent moisture from foundation, ile backfilling yako na earth kawaida, kukuja kwa floor juu. So fanya DPM itandikwe vizuri, that layer, hata ikiwa nunua 7, nunua 10, but watandike vizuri, alafu slab ifanywe, and then you come, ukishamaliza slab unaweka DPC yako vizuri, na kama una pesa ya DPC unaweza tumia bado DPM, ile karatasi zinakatwa vizuri. But when fundis are doing, ensure time unajenga hii jiwe lazima ilale kwa ile karatasi sawa sawa. But DPC inakuanga vizuri juu inakuanga size tu ya hiyo size ya hiyo mawe inaingia vizuri sawa sawa. So people need to understand that so that you don't ignore. Those are some of the basic things that some of us ignored and we are crying. Most people will tell you ukiingia kwa nyumba yake, nyumba inakunywa maji. Kwa nini? Foundation ilifanywa vibaya. And the 5 things or 6 things that I've mentioned, you will find that one was ignored, and that is why inapitia hiyo changamoto. Please, let's learn. Let's keep that in mind when we are doing our house, so that at the end of the day, hautubaki bwana. I really don't know how I can explain, but if your house is messed on foundation, hata ukiniita kurekebisha inakuanga stress sana, kwa sababu I was even inspecting a certain house in Kisumu, and that the most of those things, that basic things that I've stated, were ignored. Mimi niliambia client, hii hata nikikudanganya, let me tell you this. Fundis watakuja na vitu mingi hapa kukwambia, oh, ukuta yako kama inatoka, you can get the ile rangi ya waterproof ama utumie waterproof cement kupiga plaster. That one doesn't help kwa sababu si maji inapanda kwa ukuta na ukuta iko huko chini, so ndio uzuie, lazima uzuie huko chini na utainua ukuta uzuie. So fuata tu hizo vitu nimesema upate kuzuia mambo yako yakuwe sawa sawa. We have a lot of things to learn, but today I decided I talk about foundation so that if you are building out there, I know most of you, watu wengi, si ati lazima mimi ndio nitakuwa nawajengea. However, ukiwa unajenga, fuata hizi vitu nasema. Mtu ainue foundation yako vizuri. The height of your foundation lazima ikuwe above the ground. And na ikuwe above the ground when you are considering the natural state or natural topography of that land. Sawa sawa.
Good people, up to there, Isaac's Insights say thank you. Thank you for always supporting me. We are here because of you. I really don't take it for granted. For those of us who wish to get my services, my number is 0790 93 28 78. 0790 93 28 78. I was told that I should also remind you that is the same number of M-Pesa. Hiyo ndio namba moja tu ya M-Pesa, so pia usiogope, unaweza tuma, italeta jina Isaac Mukabana Ndunde. Isaac Mukabana Ndunde. Sawa sawa. So that is what is happening, and I felt I should update you. I felt I should make such videos so that I keep on reminding you that doing foundation, if you follow everything that I've said, it will look very expensive. However, it is worth it. Sawa sawa. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi Isaac nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu, and in everything that you do, just put God first na mambo yako yatakuwa sawa sawa. Kufikia hapo nasema asante sana. Mungu awabariki. Thank you. God bless you.